Nyingine tupitishe humu,
Ni kweli nikawa nafanya sasa kazi za deiwaka, leo nimepata, kesho nimekosa, umeona eh? Mwisho wa siku nikarudi kwa agent, nikaambia agent, nikwambie kitu. Mimi kukaa hapa kwa sababu nilikaa ndani ya miezi 7 sina kazi. Na hapo ndugu zangu hawajui, yani familia yangu haijui kama mimi sina kazi.
lakini mnawasiliana.
Nawasiliana nao vizuri, nacheka vizuri, lakini ninayoyapata mwenyewe siwezi kuwaambia kwa sababu ndugu ni ndugu yako bwana. Sidhani kama wewe Gabi ndugu yako atataka uteseke.
Hawezi.
Hawezi.
Hawezi, umeona? Kwa hiyo nilikaa ndani ya miezi 7 nikawa mimi mwezi huu napata kazi, nakosa hivyo hivyo. Basi kuna siku nilivyomwambia nani agent wangu, agent mimi bwana sasa nimechoka.
Agent.
Ninachotaka nahitaji kazi mimi, mtu anililizi, yani anichukue moja kwa moja. Hii kazi ya nenda rudi mimi napoteza muda wangu. Umeona? Kwa hiyo mimi sifanye nini?
Sina na sipati kitu cha maana ya
Ehe. Kwa hiyo mimi ninachokuomba tu nitafutie hivi. Kweli mimi yule nani agent nikaa namgomea. Akija mtu mimi nikopo siendi. Naambia mimi hunitoi. Kama mtu mimi wa kunani sawa.
mkataba wa muda mrefu.
Ehe.
Mkataba wa kudumu.
Mkataba wa kudumu. Basi akaniambia, oh, kuna mama anakuja kukuchukua, akai mbali. Anakuja kukuchukua uende ukaangalie kama mwezi mmoja hivi, alafu atakufanya nini?
Nitaingia mkataba.
Atakulilizie. Ehe. Nikamwambia sawa, nikaenda. Nilivyoenda kilichonipata anajua Allah.
Kitu gani hicho? Japo Mungu anajua na sisi ndugu zako tunatamani tujue.
Nimefika nikawa nafanya kazi, lakini sehemu lokopo nimewekwa ya kusema eti nilale. Yaani hata kama ndugu yako analala hapo utamuonea huruma. Nilikuwa nalala store.
Story.
Haya magorofa si yana ngazi chini hapa. Ilikuwa ni kapeti. Kapeti. Gabi nilinyimwa hata shuka.
Pole.
Hata shuka nilinyimwa.
Kwa hiyo ukawa unajifunika nini?
Nilikuwa najifunika mtandio wa dera. Wallahi hivi, yani nikikumbuka na uweze amini, hata ndugu zangu sikuambia.
Usilie. Pole.
Hata ndugu zangu hawajui hiyo story.
Pole sana. Pole sana.
Nilikuwa najifunika mtandio wa dera.
Pole.
Alafu ndio ilikuwa kipindi cha baridi, na baridi la kule ilikuwa ni baridi haswa, huwezi amini.
Pole.
Basi nilifanya kazi ilikuwa hata mwezi ulikuwa haujafika. Ile hali mimi ikanishinda. Alafu kula, yani mpaka wale wao wabakize chakula fuendo ule.
No.
Ikiisha utajua mwenyewe.
Na unapika wewe?
Na ulifanya
Napika mimi. Kutwa wako jikoni, jikoni kuna kamera.
Unakopika unakuwa unakusimamia kwamba kiasi kwamba
Asema kuna kamera.
Kuna kamera.
jikoni kuna kamera, maana yake unachokifanya wao wanakiona.
Hata kuonja.
Fanya.
Labda kuonja tu chumvi kama imekaa sawa.
Nakwambiaje, labda utaishia hiyo chumvi tu, lakini sio kusema eti tupakue chakula, hapana. Umeona? Basi kusema ule kweli, ile hali mimi ikanishinda. Kwanza ile sehemu ambayo nilikuwa nalala, afu kifua ikawa kinaniuma.
Baridi.
Kuna siku nikawa sasa nimekaa, nilikuwa nimekaa zangu nje hivi. Nasikiliza, nilikuwa nasikiliza music. Lakini na hasira, yani ikanikuta tu hasira. Hivi mimi nakuja huku na fight, natafuta maisha kwa ajili ya familia yangu. Alafu nakuja nanyanyasika. Yani kile kitendo, kwa sababu nishazoea kwetu nalala kitandani, najifunika feni, napuliza sio nini. Leo hii mtu anakunyanyasa enda kuweka store, alafu nalala chini, anakunyima hata shuka. Dera langu mtandio ndio ilikuwa ndo shuka yangu, ndio ilikuwa ndo kila kitu changu. Umeona? Sasa sikio nikaa nimekaa kwenye ngazi, nilipokuwa nimekaa kwenye ngazi nikawa nasikiza music. Sasa wale Waarabu hawapendi sana watoto zao wapigwe picha. Umeona? Basi akatokea kuna kaka mmoja akatokea akaniambia unampiga mtoto picha, sijui nini nini, akawa ananifokea.
Nikamwambia mimi simpigi picha, umemchukua video, sijui nini, sijui nini. Mwisho wa siku akatoka mama yule mtoto, akaenda akachukua kigongo cha chapati, akanipiga nacho hapa kwenye mguu.
Kwenye mguu. Hiki, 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 hiki. Pole sana.
Zile hasira nilizozipata, yale maumivu kwenye kile kigongo, alafu na zile hasira za kuweza kunilaza mimi store, umenipokonya shuka, blanketi, najifunika mtandio. Wallahi nilikuwa na kiwembe. Nilipiga nyumba nzima kwanza.
Uliwapiga viwembe?
Nilitembeza kichapo kwanza. Nilivyotembeza kichapo, nikaenda moja kwa moja mpaka kwenye handbag yangu, nikawa na kiwembe. Sasa yule aliyenipiga na kunifokea, yule ndo nilidili naye.
Ulifanyaje?
Ile milango si haifungwi na funguo. Nilikimbia naye mpaka alipanda mpaka ndani. Alivyopanda sasa mimi nasukuma mlango kwa ndani, yeye anasukuma mlango kwa nje. Kwa sababu kufunga hivi alikuwa anashindwa, kwa sababu kule milango Arabu hawaweki funguo. Yaani wanachomoa zile funguo za milango zote. Kwa hiyo nikawa nasukumizana naye. Nilivyosukumizana naye, nilivyopata ule upenyo, mimi nilimpitishia kiwembe kwenye mkono wake. Nilimchana, alishonwa nyuzi 18. 18. Niliondoka mimi na begi langu mchana wa jua kali saa 7 si saa 8 nikarudi kwa ajenti. Kwa hiyo na yule baba walishindwa kwenda kunishtaki kwa sababu mimi nimeletwa Omani sio kwa jina lao. Sasa wakienda kunishtaki watasema mimi ni nani wao? Ni mfanyakazi wao? Sio. Kwa wao wenyewe wakawa wananifanyisha kazi mimi kimakosa.
Huna mkataba nao.
Yaani kwa kuvunja sheria ya inavyotaka pale.
Sina mkataba nao. Yaani ukiingia Omani unafanya kazi kwa bosi wako mpaka unaondoka kwa bosi wako. Lakini kitendo cha kusema uende mimi nitoke kanileta hapa Majejei, yeye ndo bosi wangu, alafu mimi nije kufanya kazi hapo Gabi kwako.
Kubadilisha bosi.
Yaani wewe serikali yako pia inakushtaki. Unafanyaje kazi na kati huyu si hayupo kwa jina lako? Kwa hiyo wale wakashindwa kwenda kushtaki.
Haikukuletea matatizo kwa agent kwamba umefanya tukio la namna hiyo, umempiga mtu
Kukuona sasa una shida.
Hapana.
kiwembe, au kwa agent
Ametembeza kichapo kwanza nyumba nzima.
Nilitembeza kwanza kichapo kwanza.
ulizungumza nini pale?
Nimewambia nimewapiga kwa sababu ya hivi na hivi na hivi na hivi, nimewapiga, nimemtia mtu kiwembe.
Na agent naye alisemaje sasa?
Hakuweza kusema chochote kwa sababu hata yeye mwenyewe alipigiwa simu alafu akaongopea wale, akaambia mimi nipo Dubai.
Kwamba yupo pale.
Akaambia mimi yeye yani agent.
Alipigiwa kushtakiwa na wale mabosi wako, yes.
Akasema mimi nipo Dubai. Upo Dubai yeye. Kwa hiyo huyu Amina hivi na hivi na hivi, akasema okay, malizaneni wenyewe. Kwa sasa wale wakashindwa kunimaliza kwa sababu pasipoti hawanao wao. Pasipoti ninayo mimi. Alafu ile kadi ya nani ya insurance nilikopo ni ya bosi wangu wa kwanza. Sio wao. Kwa hiyo hata wakienda kushtaki, wataambiwa tunaomba pasipoti yake, tunaomba kadi yake, tunaomba kila kitu chake, hawana. Watanishtaki vipi? Yaani walijua tu wao wenyewe pia watafunguliwa mashtaka. Kwa wale wakaacha.
Na tukio hilo ulilijutia kiasi gani ukiwa pale Oman?
La.
Alikukutia kwenye wasiwasi kusema labda wanaweza kukutafuta kwa njia wanazozijua wao?
Hapana, sikuwa na wasiwasi kwa sababu nilikopo sheria zote nilikopo nazijua. Kwa sababu nilikopo najua hawawezi wakanipeleka popote.
Anyway, usharudi kwa agent huku ushaharibu kwa maana ya kwamba mmegombana, mmepigana viwembe na balaa lilikuwa kubwa, japo wao hawajaenda polisi kushtaki wakiogopa kwamba sheria ya nchi yao itawabana.
Nitawabana.
Nini kiliendelea kwa agent na ulikaa kwa muda gani kwa agent mpaka kupata kazi nyingine, au ndio ilikuwa safari yako kuja Bongo?
Nilipata nilivyotoka kule nikaja nikapata kazi ya shule. Tulikuwa kwa asubuhi tunaamka tunaenda shule, afu tunaingia kwenye hizi basi za school buses hizi. Tunaenda tunakusanya watoto. Umeona eh? Tunawaleta pale shule. Alafu tunakuwa tunawatizama wale watoto, umeona? Tulivyokuwa tunawatizama wale watoto, mwisho wa siku kuna dada mmoja ambaye ndio bosi wangu huyo alikuwa mara mwisho, Alitokea tu kunipenda.
Mm.
Akaniambia, Amina, unaonaje niishi na wewe? Mimi nikuchukue ukae nyumbani kwangu, ila unitizamie mwanangu tu.
Peke yake.
Ehe, unitizamie mtoto wangu tu. Alikuwa na mtoto wa kiume. Mimi na mtoto wa kiume mdogo, ana kama wiki moja anatakiwa ndo anafikisha mwaka. Kwa hiyo mimi nataka unitizamie tu, na mfanyakazi wangu wa kike Mkenya, alafu na mfanyakazi Muhindi wa kusafisha. Nikamwambia sawa, haina shida, kwa sababu nikakaa nikafikiria kule ndio sawa nimepata hii kazi ya shule, lakini kule ninapoishi yani tunalipiwa tu kodi, lakini kula unajitegemea.
Mm.
Sasa maisha ya Omani yako juu sana. Yani unakuja kushtukia wewe mshahara wako mwezi mzima unaishia kwenye kula tu, ambao yani una familia Tanzania, una mahitaji yako mwenyewe binafsi, unashindwa kufanya hivyo vitu.
Unaishia tumboni.
Umeona? Basi mimi kwa sababu nikaona huyu kaniambia hivi anichukue, ananilipa kiasi kadhaa, nalala bure, nakula bure, nafanya nini? Nikaambia sawa. Kweli mimi yule dada akanitoa kweli, maskini ya Mungu, akanitoa pale shule. Ile shule nahisi sio nahisi anashare nayo, kama sio ni ya kwake ya mume wake, basi pengine labda familia.
Inaonekana kupenda kutokana na jinsi ambavyo ulikuwa unaishi na watoto pale.
Na watoto.
Okay.
Basi akanichukua, ndo safari yangu ya kusema ni ya kuishi maisha ya raha ndo yalianzia pale.
Maisha ya raha.
Na kazi yako hiyo ambayo alikutoa shule akakupeleka nyumbani kwa ajili ya kuweza kumlea mtoto wake. Wewe jinsi ambavyo ulikuwa umezifanya kazi nyingine tofauti tofauti pale Oman kwenye nyumba tofauti tofauti.
Ndio.
Hii unasema ndio ilikuwa ina faraja na ikakurudisha kwenye mudi, ukawa na raha.
Kabisa.
Ni kitu gani cha tofauti alikuwa kwenye ulikuwa unakipata kwenye hiyo nyumba tofauti na zile kazi za kwanza?
Kwanza upendo. Halafu walikuwa ni watu wananijali sana. Mimi nilikuwa naishi kama nyumbani Gabi. Nilikuwa naishi nyumbani kama nyumbani yani tuseme. Halafu nikaja kujikuta ni familia yote, yani ukoo wote wakawa wananipenda.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.